Ulaya mwishoni mwa mwaka 1918, vita vya kikatili vimekuwa vikiendelea kwa miaka minne. Baada ya mapigano, dunia inaanza kujipanga upya. Hiki ndicho kinachotokea na kwa nini? Kisa cha vita vikuu vya dunia na mwisho wake. Kwa mara ya kwanza kulishuhudiwa vifaru, ndege za kivita na bunduki za rasharasha. Maelfu waliuawa kwa silaha za sumu. Mfumo wa kiviwanda ulileta mapinduzi katika vita. Katika baadhi ya siku walikufa hadi askari 60,000 katika nyanja za mapigano magharibi, kusini na mashariki. Novemba 11 mwaka 1918, mapambano yalisitishwa kufuatia makubaliano ya Compiègne. Baada ya siku 1500 za mapigano, Ujerumani na washirika wake walisalimu amri. Watu milioni 11 walikufa, wengine milioni 20 walijeruhiwa au kupoteza viungo vyao. Vita vya kwanza vya dunia ndiyo vilianza kuihusisha dunia nzima, vikishirikisha mataifa 40. Madola makuu manne ya dunia hayakusalimika katika vita hivyo. Nchini Urusi na Ujerumani kulitokea mapinduzi yaliyoondoa madarakani wafalme. Ujerumani ikawa taifa la kidemokrasia. Himaya za Austria, Hungary na Ottoman zikasambaratika. Kinachosalia hivi sasa ni watu ambao huko nyuma waliishi pamoja katika himaya hizi. Washindi wa vita hivi wakaazimia kuunda utaratibu mpya wa kidunia katika mkutano uliofanyika mjini Versailles. Kundi dogo la mataifa Ufaransa, Uingereza na Marekani ndiyo lilifanya maamuzi mengi zaidi. Walichora mipaka mipya kwa ajili ya Ulaya, Afrika na Mashariki ya Kati. Lakini walioshindwa katika vita walihisi kutendewa vibaya. Hata Wajerumani pia waliandamana kupinga fidia kubwa ambayo Ujerumani ilitakiwa kulipa kutokana na uharibifu wa vita hivyo. Walipinga pia kupunguzwa kwa ukubwa wa jeshi lao na kunyang'anywa 10% ya ardhi yake. Rais wa Marekani Woodrow Wilson alikuwa na wazo jingine jipya ili kuitunza amani iliyoletwa. Alianzisha Ligi ya Mataifa ambao ndo mtangulizi wa Umoja wa Mataifa wa sasa. Lakini rais huyo hakupata uungwaji mkono nyumbani kwake na Marekani haikuwahi kujiunga na Ligi ya Mataifa. Hilo lilidhoofisha shirika hilo tangu mwanzo. Kupitia mkataba wa Versailles, madola yaliyoshinda yalitaka kuhakikisha uwepo wa amani ya kudumu, lakini mpango wao ulifeli. Umaskini na kuvunjika moyo kwa walioshindwa viliweka uwezekano wa vita vipya, na hilo lilikuja kutokea katika muda wa miaka michache tu. Kutoridhika kwa Wajerumani kulimsaidia Adolf Hitler kuingia madarakani. Dikteta huyo alikuwa na lengo la wazi: kufuta madhara ya usitishwaji mapigano ya mwaka 1918 kupitia vita vipya. Hivyo vita vikuu vya kwanza vya dunia vikawa janga la kwanza la karne 21 na chanzo cha vita vilivyofuata na vikubwa zaidi.